Sasa maazimio ya kamati kuu yetu yakoje? Baada ya kutafakari matukio hayo na mengine mengi, kamati kuu ya Chadema imeazimia mambo yafuatayo. Kamati kuu inatamka kwamba kilichotokea tarehe 27 Novemba 2024 hakukuwa na uchaguzi halali, huru na haki, bali uporaji na uhalifu wa kiuchaguzi. Pili, kamati kuu inalaani mauaji, vipigo, kujeruhi na ukamataji kwa wagombea, mawakala, viongozi na wanachama kabla, wakati na baada ya uchaguzi uliofanywa na jeshi la polisi kwa ushirika haramu na Chama cha Mapinduzi. Aidha, kamati kuu inalaani matumizi mabaya na haramu ya vyombo vya dola ikiwemo polisi na usalama wa taifa, na katika maeneo machache jeshi la wananchi kushirikishwa katika uchaguzi wa kiraia. Polisi ndio wamekuwa wahalifu waliotangulia mbele bila woga. Baadhi ya polisi ndio waliokuwa wanapeleka kura bandia vituoni au kulinda wale ambao walikuwa wanatangaza washindi ambao hawakuwa halali. Tunamtaka IGP, Inspector General wa Polisi, na jeshi lake lote wajitathmini kama wana haki ya kuendelea kusimamia nafasi hizo, kwa sababu wao badala ya kuwa chanzo cha kuzuia machafuko, wao ndio wamekuwa chanzo cha kutengeneza machafuko. Tatu, kamati kuu inawapongeza wagombea wote waliojitokeza kugombea nafasi mbalimbali kupitia Chadema na hata vyama vingine vya upinzani. Nne, kamati kuu inawapongeza wadau wote ambao wamejitokeza hadharani na kulaani uchafuzi huu ambao ni hatari kwa uhai wa taifa letu. Tunaendelea kutoa rai kwa wadau wengine kusema hadharani misimamo yao kuhusu uchaguzi huu. Aidha, tumesikitishwa na baadhi ya taasisi na watu ambao wameendelea kupongeza uchaguzi huu ambao unahatarisha uhai wa taifa letu. Ndugu wanachadema na wanahabari, kuna kundi linajiita vyama 14 vya siasa. Wametoka hadharani wakasema uchaguzi huu ulikuwa safi kabisa, hauna shida, wanaipongeza serikali na TAMISEMI. Hebu imagine. Alafu vyama kama hivi bado viko kwenye daftari la msajili kama vyama halali katika nchi yetu. Hawa ni wabakaji wa demokrasia. Wakati wenzao wanauawa, wakati wengine tunazika, wengine watu wetu wanafungwa kwa kupigania misingi ya demokrasia, vinakaa vyama ambavyo eti vimepewa usajili vinapongeza. Ukiwauliza mmeweka wagombea wangapi kwenye uchaguzi huu, anayajua Mungu. Sasa watu kama hawa ndio wanaotumika kuhalalisha uharamia wa kiuchaguzi unapofanyika katika nchi yetu. Sasa wako na watu binafsi, sitaki kuingia kwenye makundi mengi, lakini niseme tu, kama taifa hatutaishi kwenye misingi ya kweli, tukatengeneza taifa la watu wanafiki ambao wanaweza wakatoka wakatoa pongezi mahali ambapo kila binadamu mwenye akili anaona kuna dhambi imetendeka, tutajenga taifa la watu wanafiki, na watu hawa ni hatari sana kwa ajili ya nchi yetu. Namba 5, kamati kuu imethibitisha bila shaka yote kwamba hakuna utashi wa kisiasa, political will, kutoka kwa rais, viongozi wa mfumo mzima wa serikali ya CCM juu ya uboreshaji wa mifumo ya uchaguzi ili kuleta chaguzi huru, haki na zinazoaminika nchini. Imethibitika kuwa kauli zao haziaminiki tena, hivyo ni lazima pawepo na maboresho ya kisheria juu ya mifumo ya uchaguzi nchini. Nisisitize, anapotokea rais wa nchi akahakikishia dunia kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki, akatokea katibu mkuu wa chama chao akasema uchaguzi utakuwa huru na haki, Akatokea makamu mwenyekiti wao wakati ule Mzee Kinana akasema uchaguzi utakuwa huru na haki. Na anatokea waziri ambaye anasimamia uchaguzi huo leo anatangaza kwamba wameshinda kwa asilimia 99 na uchaguzi ulikuwa huru na haki vibaya sana. Utajua tuna tatizo la msingi katika nchi. Kwa sababu viongozi hupimwa kwa kauli zao, hasa viongozi waandamizi wa nchi wenye madaraka. Kauli zao inaweza kuwa misiba kwa wengine. Kauli za viongozi wakuu maeneo mengi zinatumika kama amri ambayo ni sheria. Mnaposema uchaguzi unakuwa huru na haki, lakini unaangalia upande wa pili, ubatili wote unafanyika. Hakuna kauli imetoka kwa rais, hakuna kauli imetoka kwa waziri mkuu,